Sauti amen. Zamani kabla tujaokoka tunakuja kumtafuta Mungu kwa ajili ya kutubariki. Lakini tangu tumempata Mwokozi tunakuja nyumbani mwake kwa ajili ya kumwambia asante. Piga kelele, sema asante Yesu. Ongeza kelele, sema asante Masia. Sema asante kwa afya. Sema asante kwa uzima, kwa ushindi, kwa kunibarikia. Yes. Kanisa linafikiri kwamba ni nyumba ya kuleta watu wenye mahitaji. Lakini nataka nikwambie mahitaji yako huko nje. Sema amen, amen. Wale wanaokuja hapa wametakaswa kwa damu ya mwana kondoo, nao wamemshinda yule mwovu. Wanakuja hapa kama washindi, wanakuja hapa kama waliobarikiwa, wanakuja hapa kama taifa teule, wanakuja hapa kama wana wa Mungu. Piga kelele, sema amina. Kanisa sio hospitali. Kanisa ni mahali penye watu waliofunguliwa afya zao. Wasio na afya wako huko nje ambao wanatafuta uponyaji bado, lakini walioingia hapa, Mwokozi aliye ndani yao amewachukua magonjwa yao yote, na kwa kupigwa kwake hawa wote wameponywa, hawa wote wamebarikiwa. Piga kelele, sema amen. Ninashindwa kuelewa fikira za wengine, zinafikiri ninaenda kanisani kumtafuta Mungu. Mungu hakai kanisani, Mungu anakaa kwa wale waliompokea. Anakaa ndani yao, wale waliomkubali Yesu kama mwokozi wa maisha yao. Sasa hii hapa tupo ndani yetu, tupo ndani yake na yeye yuko ndani yetu. Sema yuko ndani yangu na mimi ndani yake. Yes. Walio na Yesu ndani yao waseme amen. Woo. Wale waliobarikiwa waseme amen. Aya, ya, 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 sio kelele ya waliobarikiwa. Waliobarikiwa waseme amen. Nikisema kubarikiwa, maana yake kilichopandwa na Mungu ndani yako hakuna wa kuking'oa, hakuna wa kukichukua, hakuna wa kukiiba. Baraka za Mungu ndani yako haziondolewi na uchawi, haziondolewi na watu, haziondolewi na kitu chochote. Piga kelele kama umebarikiwa, sema hey! Kuna watu wanafikira kwamba Mungu bado hajanibariki. Kaa chini kidogo. Ninyi ni mzao mteule, mkuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki yake Mungu. Sema amen, amen. Sio kwamba mtakuwa taifa teule. Ninyi mmekwisha kuwa taifa teule, watu wa miliki yake. Hama kule kiti, njoo. Mzee nani njoo, kaa hapa. Kichwa chako kinatakiwa kikao huko mbele. Kuna watu hawatakiwi kukaa kule nyuma, tangu kanisa imeanza wanakaaga mbele. Sauti yako inatakiwa ikaa pale. Kaa pale, tukaa na mzee nani pale, kaa pale, kaa pale. Yes. Hallelujah. Nikisikia hiyo amen nisikie inatokea hapa. Mwambie mwenzako isikike sauti yako. Unajua kanisa limefanywa kama kanisa la kitumwa tumwa. Limekuwa kama kanisa la kimsukule msukule vile. Halijijui liko wapi, linaenda wapi, linafanya nini. Lakini nataka nikwambie, kanisa linalomjua Kristo sawa sawa ni kanisa ambalo limemshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo. Hatupigani, hatushindani, tumekwisha mshinda, tumekwisha mshinda, tumekwisha mshinda, tumekwisha mshinda. Wale wanaoenda kushindana wakashindane, wale wanaoenda kule kupigana wapigane. Sisi hapa tumeshapewa ushindi na zaidi ya shinda. Hatuko katika eneo la vita, hatuko katika eneo la kupambana na wachawi. Kasembuse kachawi, kachawi. Hebu sema kachawi. Hebu fikiria tu kachawi ambapo watoto wake wenyewe hawasomi. Alafu kanakupa homa, headache, unakosa raha.
Ameniendea kwa waganga. Kanisa aliweza hata kutamka hilo. Kanisa lisubutu kuzungumza hayo. Maana kanisa limekaa pamoja na Kristo juu sana kupita falme zote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajalo, si ulimwenguni humu tu, hata ule ujao. Tumelifunika kanisa kwenye gunia na majivu ya maombi kana kwamba Mungu ametuacha. Hili si kanisa la Yona la kumezwa na nyangumi baharini. Hili ni kanisa lilishaondoka kwenye kaburi likasogezwa jiwe, alafu yule aliye ndani ya kaburi akatufufua pamoja naye, akatuchukua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye. Sisi hatukai katikati ya walioshindwa. Hatuishi katika kushindwa, wala hatuna mawazo ya kushindwa shindwa. Kama ni fedha zinaingia mkono huu, zinatoka mkono huu. Mungu anakupa hapa, unapanda hapa, unachukua hapa, unatoa hapa. Ni kanisa lenye uhai, linapokea maji, linatoa maji. Kanisa ni ziwa lenye samaki wa kila aina. Kanisa sio kitu cha kawaida. Geuke jirani yako mwambie hautaona magonjwa kwako. Mwambie tena hautauona umaskini kwako. Sema kwa sauti, umaskini sintauona. Sema tena, sintaona majaribu wala vita. Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliyoko duniani. Naye amenipa kushinda na zaidi ya kushinda. Naye amenifanya hai pamoja naye. Kuzimu haina kazi wala haina silaha ya kushindana na mimi. Yes. Tusikae kae kama kanisa la kilemavu lemavu linalohitaji msaada, linalohitaji kubebwa bebwa. Mwambie mwenzako, yule aliyekuwa amepooza alibebwa na watu wanne, lakini alipofika kwa Yesu hakubebwa na mtu tena. Alinyanyuka mwenyewe, alitembea mwenyewe, alishika baraka zake mwenyewe. Waliomzuia njia waliachilia njia. Piga kelele, sema amen. Tusiishi kitumwa tumwa. Hata yule kiwete kwenye mlango wa hekalu uitwao Mzuri alikuwa amekaa pale, watu wanampita, wanamwacha, wanamwangushia visenti, lakini alipomwona Simeoni, Petro na Yohana akaomba apewe sadaka kwao. Wakamwambia, sisi hatuwezi kukupa fedha wala dhahabu, maana hazikuokoi, lakini tulicho nacho kina uwezo wa kukuondoa kuanzia tumboni mwa mama yako. Kila kilichokufunga kuanzia tumbo la mama yako kikakuachia kwa jina la Yesu Kristo. Simama. Na Biblia inasema yule mtu akainuka, akasimama, akaenda zake akirukaruka, akimsifu Mungu. Na wote waliomwona wakatambua kwamba ni yule zamani alikuwa akiomba, alikuwa zamani, alikuwa zamani, alikuwa zamani akiomba sadaka. Sio yeye tena. Na hata kuwa tena omba omba, hata kuwa tena masikini, hata kuwa tena akichukuliwa na watu kama masikini. Yeah. Hatuko kwenye kanisa linalohitaji kila mtu akuwekee mikono kukuombea. Kila limkono linalokuja hatujui limetokea wapi, linataka kukuombea tu. Wewe sio mtu wa kuombewa. Yule wa kuombewa ameandikiwa kwenye Wagalatia 4:1 mstari wa kwanza na wa pili. 4 mstari wa kwanza na wa pili. Mrithi wakati wote hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana yote, awapo ni mtoto. Akiwa mrithi na ana roho ya utumwa, maana yake ana ufahamu mdogo. Ni mrithi lakini ni mtoto, hana tofauti na mtumwa. Atawekwa chini ya mawakili na waangalizi wa kumbembelezea maombi afanikiwe, maombi yabarikiwe, maombi yainuliwe. Mwambie mwenzako, mimi sio mtoto na haitatokea kuwa mtoto tena. Mimi ni mrithi niliye na akili zangu na ufahamu katika Kristo Yesu. Alichonifanyia, siwezi kuwa maskini tena.
Eti nikaombewe upako wa matajiri, nikaombewe upako wa afya. Hapana, nina afya, nimebarikiwa. Piga kelele, sema amen. My Jesus, my Jesus. Geuke jirani yako mwambie achana na maombezi na maombi. Kawaombee wasio na Yesu. Haleluya. Tafuta vilema, tafuta vipofu, tafuta wagonjwa, tafuta masikini wasiomjua Yesu. Maana hiyo ni alama ya wasiomjua Yesu. Sema amen, amen. Lakini wewe umechukua chapa zake Yesu, Roho wa Bwana yu ndani yako, naye amekutia mafuta kuwaponya waliokuwa na magonjwa. Nenda kaponyeni wagonjwa, katakaseni wenye ukoma, kafufueni wafu. Piga kelele, sema ninacho hicho kipawa. Ongeza sauti, sema ninacho hicho kipawa. Kuna watu hapa wamekaa hawajui kwamba kipawa ni cha kwao. Wanaenda kuombewa, mtumishi niombee nipate kipawa. Hakuna mtumishi anacho kipawa. Roho wa Bwana atashuka juu yako naye atakupa nguvu. Nanyi mtakuwa mashahidi wake kuanzia Yerusalemu, Judea, Samaria mpaka Kisongo. Mwambie mwenzako mpaka Likamba, mpaka Lemguru. Sema amen, amen. Mpaka Meseyeki. Jirani yuko pale amelala kitandani, nenda pale, hakuna kuna kumwambia pole, weka mkono juu yake. Mwambie nimekuja ili uwe na afya. Roho aliye ndani yangu amenituma kukwambia wewe hautakufa. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Na nakwenda kufuta alama za kitanda. Kila mtu aliyelala kwenye kitanda sahihi, unaenda kumnyanyua kwenye kitanda kile kwa jina la Yesu. Unaenda kumfungua pale alipofungwa. Kila anayetembea hana kazi, utamwambia naenda kafanikiwe, naye atafanikiwa, maana wewe umechaguliwa kuwa kuhani na mfalme. Hii sio ibada wa kuombea, lakini hapa sisi wote tumetiwa mafuta. Hamtaki kusema, nyamazeni tu basi, nyamazeni. Wote waliompokea amewapa uwezo wa kufanyika wana Mungu. Na Biblia inasema na wale waaminio ishara hizi zitafuatana. Na anayeamini yuko hapa, awe mwanamume awe mwanamke aseme amen. Awe mzee awe kijana aseme amen. Awe ni binti awe ni mama aseme amina. Uwezo wa kifalme uko juu yako, na mataifa yote ameyaweka mbele yako. Haijalishi ni Mwindi, ukimbandika mkono anapona, Mwarabu atapona, akiwa Mwafrika atapona, mzungu atapona. Usiangalie ametoka nchi gani, umepewa mamlaka juu ya mataifa. Hebu sema pamoja na mimi, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu sasa na hata milele ndani yangu. Amen. Amen. Rudia tena maneno haya, sema tena kwa sauti ukiwa umesimama. Ukiwa umesimama, sema tena, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu. Amen. Na makofi mazuri. Ongeza tena amen na makofi mazuri zaidi. Kwa kuwa ufalme wa Mungu na nguvu na utukufu hata milele ndani yangu sasa na hata milele. Piga makofi ukae chini. Mungu akubariki. Haleluya. Paulo anasema niseme nini tena juu ya haya? Mungu akiwa upande wetu, ni nani atakaye kuja kinyume nasi? Hebu mwambie mwenzako, niseme nini tena? Maadamu Mungu yuko ndani yangu, nani atashindana na mimi? Je, ni mtu aina gani? Ana kitu gani? Ana nguvu gani? Ametokea wapi? Sema kwa sauti, si lolote, sio chochote.
Kuanzia sasa hawaniwezi.